Habari ya saizi mabibi na mabwana, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Afyaclass. Leo tena tumeachilia video nyingine, lengo ni lile lile, kushauriana, kupeana elimu na msaada wa tiba endapo tatizo lako linahitaji tiba. Lakini kabla ya kuendelea na video hii ya leo, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za staili hii kila tunapozitoa. Leo tunazungumzia tatizo la keloid. Tatizo hili husababishwa na nini? Dalili zake ni zipi? Na tiba yake ni nini? Tazama video hii mpaka mwisho, utafahamu kila kitu kuhusiana na tatizo hili la keloid. Tatizo la keloid huhusisha kuota nyama kwenye maeneo mbalimbali ya mwili wako, ikiwemo kwenye maeneo kama vile sikioni na kadhalika. Na zipo dalili mbalimbali ambazo huweza kujitokeza kwa mtu ambaye mwenye tatizo hili la keloid. Eneo ambalo keloid hutokea mara nyingi huweza kuanza kwa kubadilika rangi na kuwa jekundu zaidi kuliko maeneo mengine ya mwili wako. Ngozi huanza kwa kutanuka na kutuna, kisha nyama ya sehemu hiyo huanza kukua na kuongezeka kwa ukubwa. Lakini pia kuna wakati makovu haya ya keloid huweza kuwasha, japo hakuna madhara yoyote ambayo huweza kujitokeza. Mara nyingi unachotakiwa kufahamu ni kwamba ni vigumu sana kugundua wakati tatizo la keloid linaanza. Mtu huanza kuona mabadiliko baada ya nyama kutokea sehemu husika kama vile kwenye masikio na kadhalika. Kwa hiyo kama nilivyosema, zipo dalili mbalimbali ambazo nimezitaja hapo kuhusiana na kutokea kwa tatizo hili la keloid, lakini mara nyingi inakuwa ni vigumu sana kugundua wakati tatizo hili la keloid linaanza. Lakini mtu anaanza kuona mabadiliko baada ya nyama kutokea kwenye sehemu husika. Sasa twende tuangalie chanzo cha tatizo la keloid. Tatizo hili linasababishwa na nini? Nini kinasababisha shida hii ya keloid? Nimeorodhesha baadhi ya sababu mbalimbali ambazo zinaongeza hatari ya mtu kukutana na tatizo la keloid. Uwepo wa majeraha mengi kwenye sehemu mbalimbali za mwili wako. Hii ni pamoja na kuwepo kwa makovu mbalimbali mwilini huweza kuongeza hatari ya wewe kukutana na tatizo la keloid. Kuwa na vidonda vinavyotokana na kuchomwa na vitu vyenye ncha kali huweza kuongeza pia hatari ya wewe kukutana na tatizo la keloid. Kutoboa masikio, kwa wale ambao wenye tabia ya kutoboa masikio. Kutoboa masikio pia kunaongeza hatari ya kupata tatizo la keloid kwenye masikio. Makovu ya magonjwa mbalimbali kama vile tetekuwanga, kuwepo kwa chunusi na magonjwa mbalimbali ya ngozi. Hii pia huweza kuongeza hatari ya mtu kukutana na tatizo la keloid. Maeneo pia ambayo yamefanyiwa upasuaji yako kwenye hatari zaidi ya kukutana na tatizo la keloid. Sehemu ambazo ulichomwa na sindano na kadhalika. Kwa hapa nimekuorodheshea tu baadhi ya maeneo na baadhi ya sababu ambazo zinaweza zikaongeza hatari ya wewe kukutana na tatizo la keloid, ambayo tatizo la keloid kama nilivyosema linahusisha kuota kwa nyama na kuongezeka kwa ukubwa au size ya nyama hiyo kwenye maeneo mbalimbali ya mwili wako kama vile kwenye masikio, kwenye mashavu, kifuani na kadhalika. Lakini pia unachotakiwa kufahamu ni kwamba inakadiriwa kwamba tafiti mbalimbali zinaonyesha 10% ya watu hupata makovu haya ya keloid, lakini wanaume na wanawake wana uwezekano sawa wa kuwa na makovu ya keloid. Lakini pia tafiti zinaonyesha kwamba watu wenye rangi ya ngozi nyeusi wanakabiliwa zaidi na tatizo hili la keloid. Hizi ni baadhi ya research au tafiti mbalimbali ambazo wataalamu wa afya wanazifanya. Je, una tatizo hili la keloid? Kumbuka, kwa ushauri zaidi, elimu au tiba usisite. Tunaweza kuwasiliana hapa hapa ndani ya Afyaclass kupitia kwenye namba ambazo unaziona zinapita kwenye skrini yako, nasi tutakusaidia na tatizo lako litaisha kabisa. Ni matumaini yangu kwamba umepata knowledge kidogo kuhusiana na tatizo hili la keloid, lakini pia nakukumbusha, kama hujabonyeza subscribe button, please bonyeza subscribe button ili uendelee kupata video na makala za staili hii kila tunapozitoa. Tunakukaribisha tena. See you the next sessions.